Ikizidi. Hebu nitajie timu ya Yanga, Yanga ameifunga timu gani ambayo haina udhamini wa GSM?
KMC.
KMC, kuna Abastalimba kule, nipe nyingine.
Simba.
Yanga haifungi timu yoyote mpaka wawe na vinasaba nao.
Simba.
Kaifunga Simba, Simba kafungwa na Yanga. Mchezaji wa Yanga alifunga goli ni yupi?
Kwani mpira aliupeleka nani kule?
Hapo na zile penalti tatu zimeenda hapo, alifungiwa kwa sababu gani?
Kwani kuna taarifa ilitoka Kayoko kafungiwa?
Haya, hakuchezesha mpira kwa takribani miezi 6. Alikuwa wapi?
Miezi 6 minne.
Alikuwa wapi? Ndio hata kama hiyo minne.
Mapumziko.
Mapumziko baada ya kuharibu.
Vacation. Alienda vacation.
Simba amefungwa na Kayoko, hatujafungwa sisi na Yanga. Na ndicho anachoogopa timu yao wale ishakwisha. Na watu wa Yanga wasipoongea ukweli kuhusu timu yao, ile timu inaendelea kubomoka. Sisi tumeongea ukweli mpaka tulikuwa ndani. Ndio unaiona hii Mpanzu, Ateba, Mukwala, nani wote wamekuja kwa sababu ya watu kuongea. Mashabiki wa Simba tuko tofauti kabisa na mashabiki wa Yanga. Sisi tukiharibika huwa tunarekebisha. Umeelewa? Na viongozi wetu tofauti na uongozi wa Yanga. Umeelewa? Ikosoe Yanga uone kama hujaingia kaburini. Lakini Simba kiongozi amekosolewa, amekubali kwamba bwana kweli nimefanya nini, nilikosea, timu imerekebishwa, sasa hivi tunakula raha.
Tuna enjoy, tuna Mpanzu.
Ah, mimi na hebu ngoja nikwambie. Wewe unajua kwa nini mimi nakwambia Yanga mbovu?
Kwa nini?
Yanga mbovu, Simba nzuri. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Nina vigezo, wewe ukibishana mimi njoo na fact. Mimi nina fact zangu.
Tupe fact basi.
Kwanza nimechukua timu nne.
Ume?
Nimechukua Tabora, nimechukua Azam, nimechukua JKT Tanzania, nimechukua na Simba. Hizi timu nne hizi.
Umezichukua vipi?
Hizi timu zilipokutana na Yanga au zilipokutana na Simba ndio utajua ubora wa Simba uko wapi, ubora wa Yanga uko wapi.
Kakitembea.
Yanga na Tabora imekuwaje?
Yanga ilidunguliwa.
Sawa, hana udhamini. Yanga na Azam imekuwaje?
Yanga ilidungwa.
Hana udhamini. JKT Tanzania na Yanga imekuwaje?
Sare nyau nyau.
Hana udhamini. Simba na nani na Yanga imekuwaje?
Yanga alikutandika
Kashinda, lakini kashindaje?
kwa kupiga mpira kwenye neti.
Umeelewa? Kamfunga nani? Kwa hiyo mchezaji wa Yanga alifunga goli nani?
Max ndo
Angalia lile goli kwanza lilivyopatikana. Kwanza foul ni indirect kick. Sheria na kanuni za FIFA zinasemaje? Mpira ukiwa indirect kick, so it must be touched by two people. Lazima iguswe na watu wawili ndio mpira uendelee.
Yes, ilikuwa direct bwana.
Indirect kick.
Si ilikuwa mpira kutenga.
Indirect mpira wa kutenga lazima uguswe na watu wawili. Refa alifanya hivi. Kwa hiyo alimnyosha mkono juu. Chama aliupiga ule mpira moja kwa moja.
Kamara kairudisha ndani.
Kamara wakati ule mpira anarudisha ndani ulitoka. Lazima anafanya hivi, mpira umetoka, anaonyesha nani, anaonyesha nini? Goal kick, kibendera.
Kibendera alitikisa.
Lakini ikawekwa katulia, utafikiri mwanajeshi aliye mpira unaendelea, linafungwa goli, Kijili anafunga, Kayoko anageuka anapeleka kwake. Lazima nikatulia kule kule. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna goli, sisi hajatufunga na ndio wanachoogopa. Na wangetia mguu mechi, akili ingewafaa sana.
Sasa ni nyie au wao? Wao wanatia mguu.
Kwa nini watuzuie? Ina maana wao walijua kabisa hii mechi lazima tupotee, lazima tufanye vituko. Hata mwanamke na mkeo akitaka talaka anafanyaje? Sasa anafanya vituko.
Vituko.
Kwenye chai anatia nini?
Chumvi.
Anatia chumvi, kwenye mboga anatia sukari. Wote haja kumpa talaka.
Vurugu vurugu.
Hapo ngoma kuna wageni hapo sebuleni, inakuwaje? Utoe talaka wewe?
Bado bado.
Ndio anachokifanya Yanga sasa. Yanga hivi vituko vyote vimeanza kwa sababu hiyo. Umeelewa?
Sasa jibi umetanabaisha kwamba wewe ni bora. Kama kweli ni bora, kwa nini leo usiingize timu?
Sijamaliza vipengele vya ubora wa Simba.
Kumbe jamani.
Hizi timu nne umenielewa lakini Yanga amezishindwa hizi timu nne.
Nimekuelewa hapo. Kweli.
Lakini mwangalia na magoli 10. Magoli yote aliyofunga kawafunga watu wenye nembo ya GSM. Hawa ambao hawana nembo hajafunga goli hata moja. Mtajie mechi ya Dube ambayo alifunga goli kwenye timu ambazo hazina nembo ya GSM, mtajie kawafunga nani? Kaleta mpira wa ujanja ujanja bwana. Lakini Mukwala angalia ile lili yake. Hakuna goli la penalti wala la foul yote kati ya kambani wakati on play. Alafu tunacheza na nani? Tunacheza na mtoto wa GSM. Hapo Mukwala anatia haki. Sio na taratibu zako za kutengeneza tengeneza. Yaani mchezaji kaoa, eti kamaliza kuoa unaambiwa eti kesho anapiga haki. Wewe kesho unajuaje? Wewe mambo ya kesho unajuaje? Ndio unajua washirikina wauni. Umeelewa?
Wanajimu.
Yeye ndiye kesho Aziz Ki anatoa zawadi ya kuoa. Zawadi ya kuoa anatoa mpira. Au mpira unaupataje mechi haijachezwa? Kwa Ni vitu ambavyo wanavitengeneza. Sasa hii pretending joy ya watu wa Yanga, sawa, it going to be corrupted, yaani hii inaenda kupotea. Sasa inapoteaje? Ndio wanatafuta sababu kama hizi. Lakini sisi kama watu wa Simba, msimamo wetu huko pamoja na viongozi kwamba timu haiendi na hatuhitaji timu kuiona pale uwanja wa Taifa.
Sawa.
Sisi gharama hizi tushapata, tushanunua tiketi. Mimi na tiketi ya VIP hapa 30,000, lakini imepotea. Mke wangu ana tiketi ya VIP 20,000, naye nilikuwa nataka nimuongezee, nimuuzie mtu nimkatie 30,000 tukaka yote, umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo sisi tuko tayari, tawi zima hii unaona kila mtu ana tiketi hapa, lakini tuko tayari leo sisi kutulia kusikilizia mustakabali wa viongozi wetu the way walivyoongea kwamba tupeleke timu. Ila akisema wanapeleka timu tutawasikiliza, sawa, kwamba timu inafanya nini inaenda, lakini tukimaliza mechi tukirudi waombee pale tupate matokeo mazuri, lakini tumepigwa, tutaona.
Mnalalamika.
Lazima tulalamike.
Lazima muandamane.
Utaachaje kulalamika? Utaachaje kulalamika? Kwa sababu unajua effect ya kumzuia mchezaji. Sawa, sisi hatuko kwenye ushirikina. Kwanza unamtoa mchezoni mchezaji wetu. Yaani wao walichokifanya jana kuwatoa wachezaji wetu mchezoni, ili mchezaji wetu anachukulia kwamba klabu yetu kumbe haina nguvu. Sheria na kanuni inaturuhusu sisi twende tukafanye mazoezi. Tunazuiliwa vipi na watu baki? Bwana angekuwa Karia ndo kasimama pale katoa macho hapa mwingine.
Hapo
Unasema bwana huyu ni kiongozi wa nini? Au Mario Ndimbo au Kadau.
Kidau.
Kidau. Lakini leo eti makomando wa Yanga wanaizuia Simba. Huyu mchezaji kisaikolojia unamjengaje? Maana yake mchezaji anakuwa kumbe lolote tunaweza tukafanya. Kama tumezuiliwa hapa, tukiingia kwenda kucheza hiyo mechi inawezekana hata ukifunga goli unaweza usitoke uwanjani. Inawezekana. Kwa hiyo kisaikolojia wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi hawako vizuri. Unapelekaje timu?
GB Yanga anaweza wapi? Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Wapi?
Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Kuweza kufanyaje?
Wanaweza vipi kwenye hili? Mbona kama vile Yanga mmewazoea tena?
Unajua, ongeza nikwambie, Simba tumeshatoka huko aliko Yanga. Sisi Yanga tulikuwa tunawadhibiti mpaka uwanja wa Taifa mle ndani, tulikuwa tunawapiga mle ndani. Katika timu ya kwenda Amerika wanapigwa kila siku ni Yanga na Simba.
Sawa sawa.
Yanga hatuwezi hata kidogo. Kama tunaamua ugomvi hata hapa mfano Karume hii, tuamue tukichafue sasa hivi. Yaani akata mshabiki mmoja wa Yanga. Lakini sisi tumeamua kufanya transformation ya timu.
Sawa sawa.
Na Jimmy ameshaongea, if you want to transform Simba Sports Club, we must transform Simba first fan. Lazima kwanza tuwabadilishe wana Simba wabadilike, waende kwenye transformation. Kwa hiyo sisi tushakuwa transformed, na ndio maana umeona mpaka tumepewa tuzo ya mashabiki na mashabiki bora.
Bora.
Umeelewa?
Hongera.
Mwana Simba hivi ana haja ya kupigwa kelele ya kwenda uwanjani mechi ya kimataifa.
Yeah.
Tunapangua tarehe, tuwe tangaza tarehe, tunaenda kwenye mechi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wana Simba tushakuwa transformed, lakini sio kama hatuna uwezo wa kufanya vile wanafanya mfano wao. Yaani wewe kumkamata mshabiki wa Simba kumpiga hivi, si tuamue kabisa, kuna mwana Yanga anaweza akaja. Uwanja wenyewe hii mechi si ya kwao. Ungeshangaa hii mechi ungekuta robo tatu watu wa Simba mle ndani. Mara nyingi huwa tunajaa kwetu na tunaingia na kwao tunakaa. Hata tuamue kuwapiga mle ndani watatoka mle. Lakini ni juu ya nini? Mpira ni furaha. Utani wa jadi ubakie kuwa utani wa nini? Utani wa jadi. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta sisi tushaamua kuwa transform. Viongozi wetu wameshatubadilisha, tulipewa elimu ya transformation, tumeipokea, tumesambaziana, watu wetu tumekuwa transformed, klabu yetu imekuwa transformed na viongozi wetu wamekuwa transformed. Ndio maana nowadays huwezi kukuta kuna kesi hivyo. Ushawahi kusikia kesi ya Simba FIFA, kuna mchezaji anadai tu,
Hapana.
lakini wao wote wanadai, Tambo anadai, makocha wanadai, kila mtu anadai.
Ama pema.
Gamondi mwenyewe usikute mpaka sasa hivi sengine anaandaa barua kuelekea FIFA. Sasa huku kuna timu, huku hakuna viongozi, huku kuna wauni. Umeelewa? Yaani kuna genge la wauni, Yanga ni genge la wauni. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Taratibu zao, mikataba wanaikanyaga kanyaga, yaani wale kibena.